Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwa channel yako ya Tech TZ, na samahani sana kwa kuwa nilikuwa si post ya mara kwa mara, but nitajitahidi ku keep up na kupost. So leo naenda kuelezea kwamba kuna SME za mitandao mitatu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 na 2024. So naweza nikaenda kuelezea kwamba kuna SME za aina za mitandao mitatu ambayo ni Tigo, Voda na Airtel. Na ambayo ni Airtel, Voda na Halotel. Halotel nitakurushia bundles. Kwenye Voda nitakuunganishia SME ambayo inaitwa Chapakazi ambayo nitaenda kuonesha ndani ya dakika kadhaa. Na kwenye Airtel nadhani wote mnaijua SME ya Airtel, nimekuwa nikiunganisha miaka mingi sana na bado ipo. Mnatakiwa kuwa na ni TIN number tu. Ili kupata hizi SME zote ya Voda na Airtel utatakiwa kuwa na TIN number. Haijalishi hata kama hauna certificate, ukiwa na TIN number kama TIN number yenyewe pia inafaa. So una TIN number na namba ambayo unataka kuunganishwa, na majina ya kwenye TIN number yafanane na majina ya line yako ambayo unataka kuunganisha. Narudia tena, majina yaliyokuwepo kwenye TIN number yafanane na majina ya line ambayo unataka kuunganisha. Na gharama nadhani mnazijua gharama, tutaongea, ila kwa sasa hivi gharama zimepanda ni 15,000, na utaunganisha, nitakuunganisha, itabidi utume hela kabla ya mimi kukuunganisha. Kwa hiyo kumekuwa na ujanja ujanja mwingi nikiwaunganisha watu. Kwa hiyo utaitafuta WhatsApp, then utatuma hela, then utatuma details zako, then nitaifanyia kazi ndani ya dakika kadhaa tu inakuwa imeshakamilika. So nitaenda kuonesha mfano wa line ya Airtel na Vodacom kwa sasa hivi SME zake zilivyo. So taanza na line ya Vodacom. So taanza na Vodacom. Ni ya 149 nyota 73 reli. So utabonyeza yani Vodacom, na ukibonyeza hivi inaweza kukuletea, lakini nani vifurushi vyake ambavyo ni vizuri ni namba 5. So utaenda namba 5 ambavyo ni vifurushi vya Chapakazi, then itakuletea internet bundle pamoja na combo bundle. So utachagua unataka kipi. Kama unataka internet tupu then utachagua. So kama twende kwanza na internet. So vifurushi vyake kama unavyoviona sio vikubwa sana, lakini kwa standard za Vodacom, maana Vodacom internet yake iko chapu kidogo. So kama ukitaka kujiunga na 15,000 ambao unajua kabisa 15,000 kwa kawaida unapata GB let's say kama 7 au yeah, kwa kawaida unaweza kupata kama so 4.5 sidhani, ila sidhani kama kuna kifurushi cha 15,000 kwenye kawaida. So I think GB kama 5, GB 5 6 kawaida. So turudi nyuma, then tuende kwenye combo. Kama unavyoweza kuona kwenye combo vifurushi vyake ndio hivyo, utapata GB 7 kwa 15,000 plus dakika 500 za kupiga simu mitandao yote. Na kama unavyoweza kuona hapo vifurushi ni vingi mno. Twende kwenye, achana na hii SME, twende kwenye SME ya Airtel. Sorry. Twende kwenye SME ya Airtel ni 149 nyota 91 reli. So SME ya Airtel kama unavyoweza kuona SME ya ni combo, internet pamoja na mitandao. So tuende kwenye combo. And then kama unavyoweza kuona 5,000 unapata GB 2.7 plus dakika 300 mitandao yote, 10,000 GB dakika 500 plus GB 5, 20,000 GB 15 plus na dakika nyingi sana. So turudi kwenye menu kuu, then tuende kwenye internet tupu tuone jinsi inavyotupa. So internet tupu kama unavyoweza kuona ni GB 3 plus 10,000 unapata GB 7, 15,000 utapata GB 15. So nzuri kuanzia GB 15. Kuanzia 15,000 unapata nzuri. So hizi bando zote unaweza kuzipata ukinitafuta kwenye namba yangu ya WhatsApp. So nitafute WhatsApp. Nitaweka namba chini kwenye description, nitafute WhatsApp. Na kama unavyoweza kuona sija pause video hata mara moja.
Kuonesha kwamba hizi bando zipo na naweza nikakuunganisha kwenye Halotel pia tunaweza tukaongea bei then nikakuunganisha bando. So asante sana na subscribe, like, comment, na tutakutana kwenye video ijayo. Na kama umependa video, kama una suggestion ya video ambayo nataka nifanye, pia unaweza ukaniambia then nikafanya video ambayo wewe unataka. So asante sana na asante.